Jalas, wanaume wataacha kupatia wanawake mimba.
Yupi tena amepewa mimba jamani?
Wanaume wataacha kupatia wanawake mimba.
Haitaisha hivi karibuni. Hata saizi tunapoongea kuna mimba inasikwa.
Because kuna mtu, kwa sababu Jalas, nisikize tafadhali.
So you can't come here and tell me okay, sasa nimewacha basi.
Kama hata saizi unapatiana mimba ni sawa. It is your God given talent ama right ya kuwa na watoto. Ukipatiana mimba, oa huyo mami, oa huyo mtoto wa wenyewe umepatia mimba.
Mimba is not a certificate, is not uniseme aje, is not a guarantee kwa mtu atakuoa.
Hapana, hapana, sikupati.
Unanipata? Sikia, the right way ukuwa ni Jalas na D wapendane, God forbid. Wacha tunianze hapo na God forbid.
Sofia kwa.
Yeah. Jalas na D wapendane, tujulishe wazazi,
Unipee mimba.
tufunge ndoa, nikupe mimba, tuishi kama familia.
Naam.
Five simple steps.
Yes.
Tujuane, tueleze wazazi, tufunge ndoa, nikupe mimba, tuishi kama familia. Very simple five step. Pahali pale ambapo you want to jump any of these steps, tayari umesha mix kila kitu.
Nikianza na mimba kwanza.
Ukianza na mimba, ukianza na mimba,
Usilie basi, ni sawa.
by the way, usilie uko mbele again. Uko mbele sasa. Mtu akisema sasa kuna mtu wangu mwingine nataka kufuata naye steps, ndio kwa sababu ya hii story ya Nakuru ili
Nataka kumuoa. Yes, anajulikana kama Agnes Wanjiru. Agnes Wanjiru aliingia kwenye kanisa la ACK Jehovah Shammah Prayer Center, Pipeline Nakuru. Gate ikafungwa, Jalas. Akasema kwa vile mmefunga gate, niko 6 months pregnant, munaona siwezi ingia. Akapanda gate.
risking her life, risking her life again, risking her life again.
Akapanda gate. It is her right.
What right?
Ukinipatia ball Jalas, ukitaka kuoa, niambie mami. Tell me, usiende kujificha.
Di, unajua kitu moja najua, hakuna watu wanamukaga leo asubuhi twende kwa ndoa.
Yes.
Twende tuoane. Ndoa ni kitu inatangazwa na kanisa for almost 3 months, kwa sababu inajulikana kama kuna mtu akuje
Na kama mimi siendagi hiyo kanisa.
Of course itakufikia, itakufikia. Di for 3 months ikitangazwa ati Jalas naoa, Jalas naoa, Jalas naoa, mpaka bibi yangu mwenye yuko Wajira atajua niko na harusi. So hawa wanawake kwanza wakungoja mpaka siku ya harusi ndio sasa unataka kuvuruga, ndio kwa sababu media ikuje hapo, utanioa, ulinipea mimba, niko na watoto. No, it is not like that. Involve the church from the word go, mwambie mimi niko na mimba ya bwana, mumefika wapi katika hii harusi?
Yes.
Na kama ameamua hata nioa, bas aniambie ako na mpango gani na mtoto. Sasa niliona yule mtoto, yule mama anakuja anaanza kuruka fence.
It's not that easy. Hasira.
Hasira.
Hasira Jalas. Hii time yote umekuwa na mimi Jalas mpaka nimekubebea ball.
Mimi nakwambia D, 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 D.
Hapana Jalango.
Leo hii nikikupatia mimba, God forbid, God forbid,
Hai Sofia kwa. Mtoto wako ako na kichwa kubwa hivyo na nani staki?
hata sijui atapitia wapi na hiyo kichwa. D, D. Hapo pale unakubali unashika mimba na mtu mwenye si bwana yako na hajakuoa. It is not a guarantee that it will. But now this is to the young girls out there.
Ya tu jamaa atakuoa.
Be patient and follow the correct steps.
Yes.
Know a man, introduce them home, get married, ushika mimba na ukiwa ndani ya ndoa.
Ukiwa ndani ya ndoa. Okay.
Na utakaposhika mimba nje ya ndoa, it is not a guarantee you are the one. And mimba is no.
Utatuoa tu sisi wote wawili.